Sababu kila siku tunalia kuhusu mpira wetu, tunataka uendelee, mpira ufanyaje, lakini sasa hii ndio njia mojawapo. Hii ni njia mojawapo, kwa sababu mtu kujitoa kama hivi, yeye kama yeye, kuweka watoto kambini, kuwalisha, kula, vifaa, matibabu, kila kitu. Na mimi niseme kwamba sisi tumekamilika, tuna kila kitu. Kwa hiyo mtoto atakayekuja hapa ana talent, mi naamini baada ya miaka 3 mbele huko matunda yake tutakuja kuyaona. Na sisi hatubagui, na hichi kituo wala kibagui. Kwa hiyo sisi tunaangalia talent, hatuna huyu mtoto wa mjomba, huyu mtoto wa shangazi, huyu sijui mtoto wa Mecky, huyu mtoto nani. Hapa kikubwa sisi tunaangalia ni talent. Kama wewe unaona kuna kijana ana talent ambaye umri wake unaruhusu wa kuanzia nafikiri miaka 16, si ndio manager? Yeah. Miaka 16, 17, 18 sisi tuko tayari kumpokea, lakini awe na talent. Kwa hiyo hii ni fursa. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie wanahabari kuwa Cambiasso Sports Management inakuja kufanya mageuzi Tanzania. Tanzania tushakuwa kichwa cha wendawazimu muda mrefu, kwa hiyo tunataka tutoe hichi kitu. Kwa hiyo mimi nawaomba ndugu zangu, mpira wetu tukitaka tuendelee lazima tuanze na vitu kama hivi. Hiki ni kitu serious. Uchukue watu waweke kambini, uwalishe nini, ujui baadaye utakuja kupata faida. Ni kitu ambacho kinahitaji moyo. Kuna nchi za wenzetu, sisi tulienda Brazil mwaka 2007, 2007, 2008. Tulikuwa sehemu tunafanya mazoezi katika kambi moja ya Fluminense. Watu wanaleta watoto wao kuanzia umri miaka nafikiri 12, 13, mpaka miaka 18. Wanawaleta pale na wanalipa. Wanalipa pesa nyingi tu kwa sababu ili watoto wao wafanyaje? Wajifunze mpira. Sasa mpira ni sio kitu cha janja janja. Mpira ni unatakiwa uanzie huku. Kwa hiyo huyu mtu amejitoa. Kwa hiyo sisi hatuna shaka na hilo. Tunajua Tanzania kuna vipaji vingi. Kwa hiyo sasa inahitaji support. Na kitu kama hiki sio kitu kidogo. Hata serikali nayo inabidi wamwangalie huyu mtu. Sio kitu kidogo. Kwa hiyo hii kazi kaianzisha sio peke yake. Serikali naamini wapo watu wanaohusika na mambo ya michezo. Kuna waziri wetu Bwana Bashungwa. Bwana Bashungwa ni mtu wa michezo sana. Mimi namfahamu toka kipindi ajawa waziri, tuko kule nani Karagwe. Mimi nishaenda kwenye mashindano yake. Siku hiyo tena tulikuwa wageni wa heshima wawili, Mwigulu Nchemba enzi waziri wa mambo ya ndani na mimi Mecky Mexime, tumekwenda kwenye mashindano yake ya Bashungwa Cup. Kwa hiyo bwana, mimi nazungumza kama mwalimu wa hichi kituo. Bashungwa, kiangalie vizuri sana hichi kituo, kitaweza kukufanya kazi yako ufanye kwa ufanisi. Kwa hiyo lazima uangalie watu kama hawa ambao watu wanajitoa, na sio yeye tu, serikali kiujumla yote lazima iangalie. Nyie wanahabari, kwa sababu nyinyi ndio watu ambao mnaweza mkafanya kituo kikafa au kituo kikafanyaje. Kwa hiyo sisi tunaomba mtusapoti kituo chetu, mkisapoti, mimi naamini matunda hapa yatapatikana. Sawa jamani? Kwa hiyo sisi wote ni Watanzania, tutengeneze mpira wetu, na sisi tutengeneze kina chama wetu. Unaona? Tutengeneze na sisi watu wetu ambao tutajivunia. Leo hii Simba ile ambayo iko robo finali nafikiri mashindano na nani. Sasa kama ina wachezaji wazawa wa Tanzania ambao wana perform vizuri, ina maana si national team yetu ingekuwa wapi? Sasa vile vitu haviji tu, umelala nyumbani umeamka tu basi kitu kinakuja. Hapana, vitu kama vile vinaandaliwa na vitu kama hivi. Kwa hiyo huyu mtu lazima aangaliwe sana, mtu ambaye amejitolea kuajiri walimu, kambi kubwa tu. Sisi tuna vifaa vya kila aina pale. Yaani ukija hapa kuna timu zingine kubwa zipo hapa. Nenda huko wanakofanya mazoezi timu kubwa huko Simba, Yanga, nani. Alafu njoo na sisi pale tunapofanya mazoezi uangalie vifaa. Kwa hiyo yani sio jambo dogo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, mimi nawaambia vipaji viko vingi. Sisi tutazunguka Tanzania nzima kutafuta vipaji, na naamini nikishirikiana na walimu wangu na kwa nguvu ya Cambiasso Sports Management, Tanzania tutasonga mbele.